Nimesikiliza story ambayo ameizungumzia kamanda hapa. Hii issue kusema kweli inaumiza, hasa wazazi ambao tuko mitaani huku ndo tunachangia kuharibu maadili ya watoto wetu. Hebu sikiliza hii story ambayo anasimulia kamanda hapa, itakufunza kitu na itakuonyesha kabisa kwamba baadhi ya wazazi wanaharibu maadili ya watoto wao wenyewe. Tumsikize kamanda hapa akiwa anazungumzia hili swala.
Nini kwetu Mlandizi watu wanaenda Bagamoyo? Wanaenda kwenye shughuli Bagamoyo. Nilichotaka kuonesha ili tuongee, maadili ya watoto wa Mlandizi yamekuwa ni maadili ya ovyo. Watoto wadogo wa shule ya msingi wanajua mambo ya kufilana. Haya mambo ya kufilana watoto wameyatoa wapi? Kama sio nyewe wazazi mnaofilana huko na kuja kuambukiza mpaka watoto wadogo. Nini maana ya shughuli? Shughuli ni kwenda kucheza uchi. Hamna aibu, mnacheza uchi mbele ya watoto. Watoto wanaona mnavua madela. Mtu anaenda kwa headmaster pale anasema, "Afande, samahani, huyu ni mama yangu, lakini tunachangia bwana mmoja na bodaboda anaitwa Masudi." Anaitwa Masudi eh. Lakini mama amekuja kunishtaki kwa headmaster kwa sababu mimi nimenunua smartphone, yeye kanunuliwa kiswaswadu. Masudi huyo anapiga mama,
anapiga mtoto. Koko na mayai.
Sio mbali, hapa hapa Mlandizi, shule ya sekondari fulani. Kwa hiyo mama amekuja kunishtaki kwa sababu Nimemzidi ufundi.
mama ana wivu. Oho.
Wallahi na pia kutoka hapa kama naongea uongo, nende nikabonge pale barabarani. Umenishinda mama ufundi. Mwambieni mama alipokoma ni wapi?
Mama ana shughuli. Anafeli wapi?
Kwa hiyo mtoto kamshinda ufundi mama mpaka Masudi kamuelewa mtoto, kwenda kumnunulia smartphone. Mama anaona wivu, kwa nini Masudi kanunulia smartphone mtoto, yeye kamnyima.
Na mama mama ni mke wa mtu.
Mama umeinuka, hauna aibu,